FM na tunakwenda mpaka saa 2 kamili, na kubwa kabisa nilikuwa nakwambia Tanzania nzima huku Yas bwana wananogesha michongo yako kila siku kwa kukupa GB 1.4 unazoweza kutumia kwa siku 15 kwa shilingi 3,000 tu. Imagine ni mambo mangapi unaweza kukamilisha ndani ya siku 15. Narudia tena, Tanzania nzima huku Yas ndio tunakupa uhuru wa kuperuzi kulingana na ratiba yako. Unasubiri nini? Jiunge sasa, mtandao uliojipanga kunogesha maisha yako na vifurushi vya ofa special ndani ya mtandao bora zaidi wa 4G na 5G ulioenea kila kona ya Tanzania. Nini unaweza kufanya? Piga nyota 145 nyota 00 alama ya leri au pakua Mixx Super App na chagua offer special. Yes, tunasema ni wakati wetu sasa. Taarifa njema ni kuhusiana na kuna vitu havipaswi vikupite, na ni nishati safi ni mojawapo ya vitu hivyo. Siku hizi kupika kwa gesi au majiko banifu ndio usasa tunasema. Pia inakufanya uwe sehemu ya kizazi kinachoenda na wakati. Wakati wengine wanapika kwa gesi au majiko banifu bila moshi, haraka na kwa ufanisi, we bado unapambana na kuni na mkaa. Aise, kuna haja ya kufanya kweli. Nishati safi ni alama ya maendeleo. Watu wanaoenda na wakati wanatumia gesi na majiko banifu kwa sababu ni safi, haraka na inarahisisha maisha. Kama unapika kwa kutumia nishati safi bila basi kaa ukijua umefanya kweli. Tunasema mtu ni afya, fanya kweli usibaki nyuma. Sasa twende tukaungane na mwenzetu Wilson Huruma atuambie kwa hivi sasa muda unavyozidi kwenda mambo yanakuwaje? Maanake Dickson Jackson amesema pressure inapanda hapa kadiri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu hii ni fainali ya, umesema fainali ya taifa eh?
Hii ya taifa, fainali ya taifa.
Kwa hivyo kadiri muda unavyozidi kwenda maanake na pressure yake inazidi kuongezeka.
Hii pressure inazidi kuwa kubwa.
Sasa Wilson Huruma, kama unanipata eh?
SK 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 SK.
Habari yako ndugu yangu?
Bwana, mambo vipi?
Huku shwari kabisa, sijui huko.
Huku pia tuko fresh, tuko fresh kabisa.
Pressure inapanda, pressure inashuka.
Pressure inapanda, pressure inashuka.
Hebu ndio.
Manake masaa yanazidi kukimbia kuliko kawaida.
Inawezekana ukawa umepewa chakula afu ukashindwa kula.
Yani kama mpaka muda huu ujala basi huwezi kula tena.
Sawa. Nini ambacho kinajiri huko na pengine mmeshaanza safari ya kwenda uwanjani?
Hapana, bado hatujaanza safari ya kwenda kiwanjani.
Ndio.
Lakini tuko tayari na sasa ambacho tunakisubiri hasa ni timu wa gari ya timu iweze kutoka, lakini kwa maana ya usafiri kwa ajili ya waandishi pamoja na mashabiki wengine wa Simba ambao wamekuja kwa ajili ya fainali iko tayari kwa ajili ya kuelekea pale uwanja wa manispaa ya Berkane. Kwa hiyo tunachokisubiri kwa hivi sasa ni timu iweze kutoka, tuelekee kiwanjani kwa ajili ya shughuli ya fainali rasmi kwenda kuanza.
Sawa, wachezaji wanaonekanaje muda huu ambao pengine ndio safari inatarajiwa kuanza ya kuelekea uwanjani?
Focus ni kubwa. Focus kubwa ni kuelekea kwenye mechi. Ukiwatazama of course unafikiria tu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinazunguka kwenye vichwa vyao kwa hivi sasa. Ni ndoto ya kila mchezaji tangu anaanza karia ya football kwamba afike kwenye kilele cha mpira wa miguu, aweze kucheza fainali na aweze kuchukua kikombe. So kila mchezaji ambaye anafanikiwa kucheza kwenye level ya juu ya professional anafanikiwa kufika fainali ya michuano ya ngazi ya vilabu kama hivi. Na ndio maana hata jana kwa mfano ukiangalia kwenye ile presi ya Simba unaweza kuona Che Malone Alikuwa emotion sana, na hiyo of course inaweza kareflect grupu zima ya wachezaji kwamba kwa wakati huo walikuwa wanajisikiaje au wako katika hali gani, wanajaribu kufikiria hii moment, sio? Kwa hiyo ndo hali ambavyo inaonekana kwa hivi sasa, na sometimes ukisha kuwa unaisubiri sana sana hii mechi na masaa yamefika karibia hivi, unasema tu bana, kwa nini muda usisogee tu, mechi ifike tucheze, alafu tuendelee na yes, na taratibu nyingine.
Matokeo yajulikane.
Kwa hiyo sasa hivi hasa hicho ndo ambacho kinaelekea na huoni kama kuna chochote ambacho kinamtoa yoyote njiani. Focus kubwa ni dakika muhimu za 90 za kwanza hii leo, kwa sababu lazima tufahamu kwamba hii ni mechi ya dakika 180. 90 za kwanza ni kama dakika 45 za kwanza, alafu kuna 90 za pili ambazo zitakuwa tarehe 25, lakini hizi ni mechi ambazo zinategemeana. Yaani matokeo ya mechi hii yanaweza kuguide matokeo ya mechi ya pili.
Sawa.
Na Simba wamepata hiyo heshima. Unajua ni heshima kubwa, ni heshima ambayo hata hawa Berkane pamoja na influence pengine ambayo wako nayo kwenye mamlaka za mpira barani Afrika wangetamani kuwa nayo. Yaani waanzie mechi ya kwanza ugenini, alafu mechi ya pili waweze kumalizia nyumbani. Lakini heshima hiyo imekwenda kwa mnyama Simba. Kwa hiyo wataanza mechi hii ya leo ugenini, alafu mechi ya mwisho ambayo itakuwa ni hatua moja kuelekea kwenye kuweka mkono kwenye kikombe itafanyikia nyumbani. Kwa hiyo lazima wajiweke kwenye mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba mechi ya marejeano bado anao nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kikombe kinabaki nyumbani Tanzania.
Sawa. Pengine kikosi ambacho kinachoenda kuanza umeshapata fununu fununu zake hapo?
Of course kikosi bado hakijatoka.
Ndio.
Labda tunategemea lisali moja kabla ya game tunategemea kikosi kiweze kutoka, lakini utegemei kwamba labda kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye kikosi ambacho tumekuwa tukiona mara nyingi kikianza kwa Simba.
Uja. Ndio.
Tunasema kocha
Si kwamba inategemea na plani ambayo anakwenda nayo, pengine tunaweza kuona mabadiliko.
tunaweza kufikiria hivyo kwamba labda kutakuwa na upekee sana kwa sababu pia ya upekee wenyewe wa mechi ya fainali. Lakini mara nyingi hata kwa namna ambavyo nimeona mazoezi ya jana, nachokiamini siku kama ya leo mwalimu anataka kuanza na ile tunasema tried and tested, yani kikosi ambacho kimetumika kwa kiasi kikubwa kwenye mashindano. Hutaki kucomplicate sana vitu kwenye mechi ya leo, yani pengine ujaribu kitu ambacho hujawahi kabisa kukitumia kwenye mchakato mzima wa kufika fainali. Inaweza ikatuma message mbaya kwa wachezaji kwamba kocha na yeye ameingiwa na mchecheto, mbona hiki kitu ni kipya sana, hatujawahi kukifanya. Sasa wachezaji wakishahisi kama kocha ana mchecheto na
Maanake na wao mchecheto utawaingia.
mchecheto unaweza kuhamia kwa wachezaji. Kwa hiyo ninachokiamini mwalimu ataanza na kikosi ambacho anaamini ni kikosi strong cha Simba ambacho kinaweza kuiweka timu kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye hii mechi ya kwanza. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na changes yoyote pale ambapo kikosi kitatoka baadaye.
Okay. Sawa. Dickson ana swali hapa moja.
Bwana Huruma, mimi ningependa kujua kuhusiana na atmosphere ambayo inaweza kuwa uwanjani. Haiwezi somehow ikawa affect wachezaji wa Simba kwa sababu tunazungumzia Berkane ambao tayari wameshabeba ubingwa ligi yao na ni watu ambao wameshabeba ile taji zaidi ya mara mbili. Unafikiria atmosphere inaweza ika play role kubwa kwao kama shabiki kama mchezaji wa 12 na kuwafanya Simba kuwa na ile pressure ambayo inapelekea wachezaji wanafanya makosa ambayo yanaweza kawagharimu?
Yeah, of course, home ground advantage ni moja kati ya vitu ambavyo vina nafasi kubwa sana kwenye kuinfluence matokeo ya timu.
Lakini unajua Berkane kama ambavyo ilivyo timu sio timu kubwa sana Morocco.
Of course, yeah.
Ni timu ambayo inachipukia, unaelewa. Huwezi kusema inaweza kuwa na fan base ya Raja, inaweza kuwa na fan base ya Wydad, lakini wanayo fan base ya kwao, na kwa namna ambavyo kile kiwanja kilivyo, unategemea tu kwamba watakuwa na fan base ya kutosha. Lakini kwa ukubwa wa Simba na hapa na hii hatua waliofika, huwezi kutegemea kwamba atmosphere ya yoyote ambayo itatokea pale kwenye uwanja wa manispaa ya Berkane unaweza ukawatoa njiani kwenye malengo ambayo wako nayo. Kumbuka Simba kwenye mchakato wa kufika fainali wameshatembea viwanja vingi vya kaskazini, na mimi nimekuwa na bahati kwenye huu mchakato wa Simba kufika fainali, nimekuwa na bahati ya kusafiri na Simba kwenye viwanja vingi vya kaskazini. Nakumbuka nilikwenda Constantine, kiwanja ni kama hiki cha manispaa ya Berkane, wanasema ni zile football pitch, ni viwanja vya mpira, unakuta majukwaa yapo karibu sana na pitch, umeelewa?
Yeah.
Na performance ya Simba bado ilikuwa iko top, ingawa timu ilipoteza mchezo.
Okay. Okay.
Lakini pia unakumbuka atmosphere ilivyokuwa wakati wameenda kucheza na Ahli Tripoli.
Yeah.
Ilikuwa ni atmosphere, unajua uwanja ulikuwa sio mchezo, lakini bado performance ya timu ilikuwa iko pale. Simba walikwenda Tunisia kucheza na CS Sfaxien, moja kati ya maeneo ambako mashabiki wana uwehu, wana uenda wazimu wa mpira. Mashabiki wao kwa kiasi kikubwa sana huwa waangalii mpira, wao wamekuja na shughuli yao, wao wanashangilia mwanzo mwisho, lakini performance ya timu bado ilikuwa pale. Kwa hiyo Simba wamepitia michakato yote muhimu ya kuhakikisha kwamba wanakuwa strong hata kwenye nyakati ambazo zinaweza zikaletwa leo pale uwanja wa manispaa ya Berkane. Kwa hiyo sioni chochote ambacho kinaweza kuwatoa njiani, na bado kuna mashabiki wa kidedea wa Simba ambao wamesafiri na timu wapo, na majana walikuwa kiwanjani angalau kuonyesha na kuwapa ile picha hapo wachezaji kwamba kesho tupo, kesho hamtakuwa peke yenu, bado mtasikia ule uwepo wetu kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitakuwa kwenye njia ya mnyama kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
Muda hatuna hapa, ningependa uniambie kitu kimoja cha mwisho. Unafikiri yatakuwa ni matokeo gani mazuri kwa Simba kama ikatokea ni matokeo ya kufungwa?
Naam.
Yaani ambayo atawapa faida kwao. Kama ikatokea ni matokeo ya kufungwa, yapi anaweza akawa ni mazuri kwao? Margin ya magoli 2-1, 2-0, 3-1, 3-2 or whatever.
Kikubwa leo kwa sababu Simba anaanzia ugenini. Katika mazingira yote lazima hakikishe pia anaweka mpira kwenye wavu, yaani kwenye scoreboard yoyote ambayo inaweza kupatikana, kwa sababu bado Afrika tunayo bao la ugenini, tumeelewa. Kwa hiyo lazima Simba hakikishe anaweka mpira kwenye wavu, umeelewa. Kwenye matokeo yoyote yale lazima ahakikishe anaweka mpira kwenye wavu, lakini lazima apate matokeo ambayo anaweza kuyamanage kwenye mechi ile ya pili.
Sawa sawa. Okay.
Lazima kama ni scoreboard iwe ni 2-1, ikiwa ni labda 3-2, umeelewa.
Sawa.
Lazima ahakikishe kwamba na 3-1 bado ni matokeo ambayo unaweza ukamanage.
Okay. Okay, Oluma, all the best, all the best.
3-2 au sio? 3-2.
Yeah.
Inawezekana eh?
Yes, inawezekana.
Sawa. Tuwaombee kila laheri huko bwana.
Ya, dua kwa Watanzania wote kwa sababu pale kiwanjani iko bendera ya nchi inayoitwa Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo dua za Watanzania ni muhimu sana.
Muhimu. Sawa. Bwana, basi tukushukuru sana kwa wakati wako.
Bana, nashukuru.
Haya, asante sana. Huyo alikuwa ni mwenzetu Wilson Oruma tukizungumza naye hasa kuhusiana na kuelekea katika mechi hiyo ambayo ndio wanaianza safari ya kwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo ni muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba. Yeye anasema angalau kama wanapoteza basi wasipoteze.